Sana. Obby Alpha, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambaye alikuwa shauku yake siku moja aweze kuwa kama hivi alivyo, kila mmoja akimsikiliza na kumfuatilia, ndoto yake imetimia. Lakini pia kama kijana angeweza kufanya mambo mengine, angekuwa katika makundi mengine. Anayo furaha kuwepo katika kiwanda hiki cha gospel, na mwezi wa 9 atakuwa ana jambo lake kubwa sana. Nimemtafuta Obby Alpha.
Leo ningependa nizungumze kuhusu muziki wa Injili na maisha yangu. Kwanza nilikuwa nina shauku kubwa sana ya kumtumikia Mungu kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu mimi kuona watu wengine wanabarikiwa kupitia maisha yangu au kupitia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, na nilikuwa sijui ni kipi, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu alinichagua mimi kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, na kupitia uimbaji huu wa nyimbo za Injili ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa ameleta baraka nyingi sana maishani mwangu, na miongoni mwa baraka ni kuwa ameniondoa kutoka kwenye vikundi vibaya. Pengine ningekuwa kama kijana ningekuwa kwenye makundi fulani ambayo yasiyofaa, yasiyokuwa na manufaa kwenye jamii, lakini Mungu ameniepusha huko, ameniweka anitumike hemani mwake. Lakini pia la pili, amenikutanisha na watu wapya ambao watu hao wamefanyika baraka sana kwenye maisha yangu na kwenye huduma yangu. Pia nimefanyika baraka kwa watu wengi kwa sababu ya hawa watu pia ambao Mungu aliwaleta kwenye huduma yangu. Kwa hiyo ninawashukuru sana watu wote ambao wamekuwa wakinisupport na kunifuatilia mimi kama Obby Alpha mwimbaji, na wale wote waliokuwa pia wakiniombea na kunisupport kwa aina yoyote ile. Mungu amewaleta kwa sababu aliweka kitu ndani yangu, aliweka mbegu ndani yangu na alitamani ikafanyike baraka masikioni mwa watu. Kwa hiyo ninapenda nimtie moyo mwimbaji mmoja au mtu mmoja ambaye anatamani kumtumikia Mungu kwenye sehemu yoyote ile ya Injili. Sio lazima awe mwimbaji, ila tu mtu ambaye anatamani Mungu akamtumie yeye kugusa jamii fulani au jamii ikabarikiwe na yeye kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ninapenda nimtie moyo kwa sababu kufanya Injili sio ushamba. Kufanya Injili ni unaweza ukafanya maisha pia. Yaani kutokana na hiyo Injili Mungu atakukutanisha na watu ambao hata wewe haujawatarajia, ambao watakusaidia kwenye sehemu ambazo ilikuwa ni ngumu, lakini inaweza ikawa ni rahisi sana kwa sababu ya wewe tu kuwa mtumishi wa Mungu, ya wewe tu kuamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninatamani nikushauri mtu mmoja ambaye unanisikiliza kuwa chochea kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Acha kutumia miemko, acha kutumia akili zako wala akili za watu ambao wanakushauri sana. Msikilize Mungu ni nini anataka kwenye maisha yako. Usiamue tu kuwa mimi nimeamua niwe mwinjilisti. Sikiliza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama ni mchungaji, mwalimu au ni nani, Mungu ataenda kukifanya hicho kitu kuwa baraka sana maishani mwa watu wengine, na ili watu wengine wakabarikiwe, inatakiwa aanze kukubariki wewe. Kwa hiyo utabarikiwa wewe kwanza, na Mungu hata kuacha kama ulivyokuwa. Kwa hiyo ninapenda nikushauri mtu mmoja, endelea kupambana na Mungu akubariki sana sana. Naitwa Obby Alpha, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu akubariki sana.
Oh yes, asante sana Obby Alpha, umejitafuta, umejipata. Kufanya injili sio ushamba. Hongera kusimama katika eneo lako vizuri kabisa. Na